Makamu mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS mkoa wa Kagera Seti Niyikiza amefariki dunia akiwa kajifungia ndani kwake. Akithibitisha tukio hilo leo Jumatano Februari 26 mwaka 2025, kamanda wa polisi mkoani humo Blasius Chatanda amesema mwili wa wakili huyo ulibainika baada ya mteja wake kwenda nyumbani kwake kufuatilia kwa nini hahudhurii kesi yake mahakamani. Alilala, hakuonekana mpaka mteja wake amekuja mahakamani hamuoni, ndipo akaamua kwenda nyumbani kwake. Kufika akafanikiwa kusukuma geti kuingia eneo la ndani, akakuta kuna nzi, yani kuna movement ya nzi nyingi kwenye dirisha, hali ambayo ilimshtua ikabidi awashirikishe majirani. Amesema baada ya majirani kuona hali hiyo wakaamua kuvunja mlango na kumkuta amefariki na mwili umeharibika. Kwa mujibu wa kakake Laurent Set, mwili wa marehemu wamehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Kagera mjini Bukoba wakisubiri kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha kifo chake.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.